Waacheni waliojitia upofu ya kwamba hizi riwaya hawazioni, ya kwamba yaliyopita katika historia kwa kalamu za wanahistoria kuandika kisa hichi cha Hussein, ya kwamba pia hawakuviona visa hivyo. Waacheni kumlilia Hussein, ni sunna, wala hakuna shaka yoyote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah wa sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa taraka fina ahla baitihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyari ajma'in, amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Abjad Academy, leo tunaendelea na kipindi cha pili kinachozungumzia haki za Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma. Na katika kipindi cha mwanzo tumeweza kuelezea kuhusu hadhi, fadhila pamoja na nafasi yake katika Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza Hussein katika namna ya kipekee pia. Unapozungumza Uislamu katika namna ya kupanda hadhi na daraja, katika namna ya kushinda, basi hauwezi kuliepuka tukio la Najran ambalo Hussein bin Ali bin Abi Talib na yeye alikuwepo, tena akiwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za ushindi. Hussein bin Ali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamzungumza kupitia riwaya mbalimbali, lakini kuonyesha matukufu yake na kwamba yeye ni kiongozi katika hii dunia. Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza hayo na tumeyabainisha katika kipindi cha kwanza cha somo letu hili linalosema haki za Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma. Na kwa nini basi tumeamua kuelezea kisa hichi cha Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma? Ni kutaka na sisi tupate zile baraka za Bwana Mtume pamoja na baraka za watu wa nyumbani kwake walio wema kabisa. Lengo ni hilo, lakini pia ni kuonyesha mapenzi kwa Bwana Mtume na mapenzi kwa watu wa nyumbani kwake. Ndugu yangu mtazamaji, kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi tukiposti kwa mara nyingine tena darasa zetu ziweze kukufikia kwa wakati kabisa. Lakini like kama umependa, comment utoe ushauri wako, lakini share kwa wengine ili kusudi na wao waweze kupata darasa nzuri kama hizi au waweze na wao kupata maalumati haya. Katika kipindi cha leo tutamwelezea Hussein bin Ali radhiallahu anhuma katika namna ya mazazi yake. Mazazi ya Hussein hayafanani na mazazi ya watoto wengine, kwa sababu kwa kawaida katika nyumba akizaliwa mtoto, basi familia hujawa na bashasha na furaha. Kila mmoja anaona raha kutaka kumshika mtoto yule, kumbusu, kumwangalia, kumfananiza, afanana na nani huyu, na baba yake au na mama yake, mbona pua kama ya mjomba wake. Utaona kila mmoja anasema lake katika hali ya furaha, na kila mmoja atatamani jina ambalo litapendekezwa, kama amelitoa yeye basi mtoto aitwe jina lile. Kila mmoja hutamani katika namna hiyo, lakini ni tofauti kabisa na alivyozaliwa Hussein bin Ali radhiallahu anhuma, tofauti kabisa. Kijana hiki wakati wa kuzaliwa kwake ilikuwa ni mwezi 3 Shaabani mwaka wa 4 Hijiria, na mama yake ni binti kipenzi wa Bwana Mtume ambaye ni Fatimatu Zahra, Na baba yake ni khalifa miongoni mwa makhalifa watukufu ambaye ni Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Ukija kwa upande wa hadhi ya mama yake, ni kwamba mama yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuzungumza ya kwamba ni katika wanawake bora miongoni mwa wale wanawake wanne waliokamilika, ambao ni Bi Maryam mama wa Isa alayhi salam, Bibi Asia radhiallahu anha ambaye ni mke wa Firaun, na mama yake Bibi Fatima Zahra mke kipenzi wa Bwana Mtume, Bi Khadijatul Kubra radhiallahu anha, pamoja na Fatima mwenyewe, ndio wanawake bora kabisa. Lakini pia Bwana Mtume aliwahi kusema akasema kwamba Fatima ni sayyidatu nisai ahli aljanna, ndio mtukufu wa wanawake wa peponi. Hiyo ni kwa upande wa hadhi ya mama yake na bibi yake. Lakini hauwezi kuuzungumza Uislamu katika namna ya hadhi yake bila kumzungumza baba yake katika matukio mengi na makubwa. Na matukio makubwa zaidi ambayo yanapenda kuzungumzwa ni kama vile tukio la vita ya Khandaq, ambapo Ali bin Abi Talib katika hali ya utoto wake alionyesha ushujaa wa hali ya juu kwa kumshinda kafiri jeuri mwenye mabavu, lakini shujaa asiyekuwa wa kawaida. Na katika vita ya Khaibara, ambapo Ali bin Abi Talib alikwenda kuling'oa lango la Khaibara kwa mkono wake akiwa yeye na watu wake, lakini alionyesha maajabu ya kipekee. Upanga wake uliupa hadhi Uislamu. Hauwezi kuuzungumza Uislamu usimtaje bwana huyu. Huyo ni baba yake. Na babu yake hatuna shida. Babu yake ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, matukufu yake yanaeleweka. Kwa hiyo wakati anazaliwa Hussein ibn Ali radhiallahu anhuma, ambapo ilikuwa ni mwezi 3 Shaaban mwaka wa 4 Hijiria, alipelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipopokelewa na Bwana Mtume Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipata bashasha kuona nimepata mtoto, akamwadhinia kisha akakimu, halafu akampa jina la Hussein. Lakini punde tu akateremka Jibril alayhi salam kutoka mbinguni, akaja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe Muhammad, kitoto chako hiki unakipenda? Bwana Mtume akasema naam, fi dunia, anakipenda kweli kweli. Basi Jibril alayhi salam akamwambia Bwana Mtume, inna ibnaka hadha taqtuluhu alfi'atu albaghiya, hakika kitoto chako hiki kitauawa na kundi ovu, watakuja wamuue. Jibril alayhi salam anaondoka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, furaha pale pale inageuka inakuwa ni huzuni na machozi yakaanza kumtoka. Yaani kuzaliwa kwa Hussein, mazazi yake yamekuja na bishara kamili ya kifo chake, na yathibiti katika riwaya mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume mpaka sehemu ambayo Hussein angeuawa, kasoro muda tu ndo haukutajwa, lakini mpaka sehemu ambayo Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum angeuawa, pia Bwana Mtume alishabainishiwa na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kifo cha Hussein hakifanani na mazazi ya Hussein hayafanani na mazazi ya watoto wengine. Ni mazazi ambayo yalikuwa yamebeba huzuni na vilio, kumhuzunikia na kumwonea huruma. Ndugu yangu mtazamaji, katika Musnad ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ahmad bin Hanbal anatunukulia riwaya iliyopokelewa kwa sanadi kutoka kwa Ali, lakini pia vile vile mwanachuoni Al-Bazzar pamoja na Abi Ya'la wanainukuu riwaya hii. Ali bin Abi Talib amesema, Dakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wasallam dhata yaum wa ainahu tafidhani, niliingia siku moja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na macho yake yakawa ni yenye kububujika machozi. Naingia namkuta Bwana Mtume yuwatokwa machozi. Qultu, nikasema, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aghdabaka ahadun, je, kuna yeyote ambaye amekuudhi kiasi ambacho maudhi hayo yamepelekea unatokwa na machozi unalia? Ma sha'nu ainaika tafidhani, macho yako yamepatwa na nini hasa mpaka yanabubujika machozi? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal qama min indi Jibril qabl, bali alisimama mbele yangu Jibril kabla ya kuja kwako wewe. Fahaddathani anna al-Husaina yuqtalu bishati al-Furat, akanipa habari mimi ya kwamba Hussein atauawa katika pwani ya mto Furati. Hapa Jibril alayhi salam anampa habari kamili ya sehemu ambayo Hussein bin Ali atakuja kuuawa. Wakati huo Hussein ni kijitoto kidogo bado, mazazi yake yanakuja na bishara kamili ya jinsi atakavyokuja kuuawa mpaka sehemu. Kisha Ali bin Abi Talib akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi hata udongo wake ulipata kuunusa? Bwana Mtume akasema naam, ndiyo. Famadda yadahu, akanyoosha mkono wake Bwana Mtume. Faqabadha qabdhatan min turabe, akachukua fumba la mchanga. Faataniha, akanipa mimi ule mchanga. Falam amlik ainaya anfadhata. Hapo Ali bin Abi Talib akasema, na mimi nikashindwa kuyazuia macho yangu yakaanza kububujika machozi. Nini tunakiona katika hii riwaya? Katika hii riwaya tunachokiona ni kwamba licha tu ya kwamba Jibril alayhi salam kampa habari sehemu atakayouawa Hussein bin Ali, lakini pia kamjia na mchanga wa sehemu ile ambayo atauawa mjukuu wake Hussein bin Ali, akamuonyesha Bwana Mtume na akamnusisha, na Bwana Mtume akauchukua mchanga ule akauhifadhi, na bado kaja kumuonyesha ndugu yake Ali bin Abi Talib ambaye ndiyo baba wa Hussein bin Ali. Mazazi ya Hussein hayakuwa mazazi ya kawaida, yalikuwa ni mazazi yaliyoambatana na machozi ya Bwana Mtume kuonyesha maumivu na huzuni ya lile tukio baya ambalo lingekuja mkuta Hussein bin Ali bin Abi Talib. Lakini sio riwaya moja tu ambayo imebainisha kuhusu kuuawa kwa Hussein na kuhusu kuliliwa kwa Hussein badala ya kufurahikiwa, bali watu walilia kuhusu Hussein bin Ali kutokana na bishara ya kifo chake jinsi kilivyoambatana na mazazi yake. Mwanachuoni Al-Hakim An-Nisaburi katika kitabu chake Al-Mustadrak As-Sahihain anapokea riwaya kwa sanadi kutoka kwa Salma, qalat, amesema dakhaltu ala Ummi Salama, nimeingia kwenye nyumba ya Ummi Salama. Salma anaelezea, ambaye na yeye ni katika maswahaba wa kike wa Bwana Mtume, anaelezea anasema, dakhaltu ala Ummi Salama, niliingia kwenye nyumba ya Ummi Salama, wahiya tabki, na nikamuona Ummi Salama akiwa yualia, mke wa Bwana Mtume analia, anatokwa na machozi. Salma kamkuta akilia. Fakultu, nikasema, ma yubkik, kipi kinakuliza ewe mama? Qalat, akasema mama yetu Ummu Salama, raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil manami, usingizini, yabki, akiwa analia, wa ala ra'sihi wa lihyatihi turabe, na nimemuona Bwana Mtume akilia na katika kichwa chake na ndevu zake kumejaa udongo. Angalia, Ummu Salama mke wa Bwana Mtume amemuota Bwana Mtume analia na kichwani kwake na kwenye ndevu zake kumejaa udongo. Na ukimuota Mtume kwa maana ya kwamba umemuota kweli. Fakultu, nikasema, malaka ya Rasulallah, una nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, shahidtu qatla al-Husaini anifa, hivi sasa hivi nimetoka kushuhudia jinsi Hussein anavyouawa. Ummu Salama akawa analia. Ummu Salama radhiallahu anha anaelezea kuhusu kufa kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib kupitia ndoto aliyomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usingizini akiwa yualia. Lakini twende tena katika riwaya nyingine kutoka kwa Ummi Salama, qalat, amesema Ummu Salama, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalisan dhata yaumin fi baiti, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa ndani kwangu, nyumbani kwangu. Qala, akasema Bwana Mtume, la yadkhulu alayya ahadun, asiingie yeyote humu kwangu mimi, asije mtu. Fantadhartu fadakhala alhusainu, nikawa nimekaa nasubiri, akaingia Husein. Fasami'tu nashija rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yabki, punde tu kuingia Hussein nikaanza kusikia sauti ya Bwana Mtume akiwa analia, kwa maana kulia kwa sauti, kilio kisicho cha taratibu, Bwana Mtume analia. Fattala'tu, nikaingia, fa idha Husainun fi hijrihi, nilipoingia basi nikamuona Husaini yuko katika mapaja ya Bwana Mtume. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yamsahu jabinahu wa huwa yabki, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam analipangusa paji lake la uso huku akiwa analia, kwa maana ya kwamba analipangusa paji la Husaini bin Ali radhiallahu anhuma huku akiwa analia Bwana Mtume. Faqultu, nikasema, wallahi ma alimtu hina dakhala, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikutambua wakati alipoingia. Faqala, akasema Bwana Mtume, inna Jibril alayhi salam, hakika Jibril alayhi salam kana maana fil baiti, alikuwa pamoja nasi hapa ndani. Faqala Jibril akasema kuniambia mimi, atuhibbuhu, unampenda huyu? Faqultu, nikasema, amma fi dunya fa naam, ama katika dunia ndiyo nampenda kweli kweli. Qala, akasema, inna ummataka sataktulu hadha biardin yuqalu laha Karbala. Hapo Jibril alayhi salam akampa habari Bwana Mtume, hakika umma wako utamuua huyu katika ardhi inayoitwa Karbala, jina kamili la sehemu ambayo atauliwa Hussein bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhaihima. Kwa hiyo mazazi ya Hussein bin Ali si mazazi kama ya watoto wa kawaida, kama nilivyozaliwa mimi na wewe. Hussein amezaliwa na bishara kamili ya kifo chake, mpaka sehemu atakayokufa, mpaka udongo Bwana Mtume aliletewa.
Na alilia. Kwa hiyo si vibaya kulia kwa ajili ya Hussein, si vibaya, kwa sababu ni sunna katika sunna za Bwana Mtume. Riwaya za kataza maombolezo, riwaya hazikatazi kulia, kwa sababu hata Bwana Mtume mwenyewe alilia. Kwa hiyo kulia, kumlilia Hussein ni sunna katika sunna za Bwana Mtume. Ndugu zangu, waacheni wasemao waseme, waacheni wapigao kelele wapige, waacheni walojitia upofu ya kwamba hizi riwaya hawazioni, ya kwamba yaliyopita katika historia kwa kalamu za wanahistoria kuandika kisa hichi cha Hussein, ya kwamba pia hawakuviona visa hivyo. Waacheni. Kumlilia Hussein ni sunna, wala hakuna shaka yoyote, kwa sababu tu hakulia tu Bwana Mtume peke yake, hata Ali bin Abi Talib alilia, hata Ummu Salama alilia, hata masahaba wengine walilia wakiwa na Bwana Mtume msikitini, wakati Mtume anawaelezea katoka safari, anawaelezea kuhusu mauaji ya Hussein, jinsi atakavyouliwa kinyama. Walilia masahaba. Ndugu yangu mtazamaji, kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi darasa linalofuata likufikie kwa wakati kabisa. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.